Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Isitoshe, unaweza kubadilisha maisha ya mtu akawa hata akitokea kwenye mtazamo wa jamii anakuwa judged, wanakuwa wanamwangalia kutokana na kile kilichofanyika, wakati sio. Kingine kinaweza kisababisha hata msongo wa mawazo, mtu baadaye akaja akaamua kujidhuru, akajitenga na jamii, kwa sababu katika mila na desturi zetu na utamaduni hivi vitu havipo. Tumeanza kujifunza kutokana na westernized culture. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ninakataa na ninapinga vikali vitendo vinavyoendelezwa na haya matumizi mabaya ya mtandao. Aidha inatokea kwa mwanaume au mwanamke, mimi ninasema sio vizuri na sio vema kwa kile kinachoendelea. Inabidi wote sisi wanawake na wanaume tusimame kukataa kinachofanyika. Na katika swali la tatu ambalo mwandishi ameniuliza, kwa nini video nyingi zinazovuja ni za akina dada? Video nyingi zinazovuja za akina dada kwa sababu wengi hatuna say. Wanaume wamekuwa wanaweza kujibeba compare na sisi. Sisi unaweza ukashangaa sisi wanawake, tatizo linatokea kwa mwanamke, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Lakini wanaume wanaweza kujicover very well compared to wanawake. Na isitoshe kingine, wanawake tumejisahau, kuna kitu kinaitwa desperation ya maisha. Unakuwa desperate to the point that unafikiria ukifanya kitendo hiki unaweza ukafikia lile lengo lako. Watu wengi wanafikiria alichokifanya Kim Kardashian mpaka alipofikia hapo, na wewe unaweza ukatoka kwa njia hiyo. Ile ni uko ni utamaduni wa kina Kim Kardashian au Marekani wamekubali vile, lakini sisi hapa utamaduni wetu kwa mila za Afrika bado hatujafikia hapo. Kwa hiyo inabidi sisi wanawake kwanza tuache. Tukiweza kuacha itatusaidia hata wanaume na sisi wenyewe kutuprotect, kwa sababu vitu vingine. Kwa jina naitwa Rachel Anderson Temu, wengi wenu mnanifahamu kama Tempestuously kwenye akaunti yangu ya Instagram, na nimekuwa very vocal hasa hasa katika masuala ya kugombania haki pale ninapoona haki ya mtu haitendeki. Na nimefanikiwa leo kuongea na mwandishi wa habari kutoka Bongo 5 Dar es Salaam, na alikuwa na maswali machache kuhusu ishu ya Menina ambayo inaendelea katika mitandao. Swali la kwanza aliloniuliza ni kwa nini nimelisimamia kidete hili swala. Kwanza zaidi ningependa kusema swali, hii ishu imekuwa ikijirudia, wanawake kukandamizwa, sana sana ni wanawake. Kwa hiyo mimi nimevaa uhalisia wa Menina. Inaweza ikawa ni mimi, inaweza ikawa ni mwanamke mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu au dada yangu, mdogo wangu. Kwa hiyo mkumbuke kwamba Menina ni kama mwanamke mwingine, na hii tabia ya kulikisha video au picha za utupu limekuwa likijitokeza haswa kwa ajili ya kumkandamiza, haswa haswa kumkandamiza mwanamke. Imefika mahali inabidi tuwache, na inabidi tuwe mstari wa mbele sisi wanawake. Tusiposimama sisi wanawake kumsimamia mwenzetu, hakuna atakayeweza kumsimamia, bado tutaendelea kukandamizwa. Ndio maana nimelishikia kidete. Swali la pili, mwandishi ameniuliza mtazamo wangu. Mtazamo wangu sio kitu kizuri, iko ni cha kwanza. Cha tatu ni kumharibia mtu maisha yake. Kitu ambacho kinachokwenda kwenye mtandao au kinachobaki kwenye mtandao hakina picha nzuri katika jamii. Na isitoshe unaweza kubadilisha maisha ya mtu akawa hata akitokea kwenye mtazamo wa jamii anakuwa judged, wanakuwa wanamwangalia kutokana na kile kilichofanyika, wakati sio. Jifanya kwamba ni kama Menina amejirekodi, na pindi alipomuomba afute zile video na zile picha, alimwambia anazitumia tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini alikuwa na mpango mwingine kabisa wa kumkandamiza. Kwa hiyo Menina alipoona hii kitu inakwenda mbali au mtu anataka kumtumia vibaya, alimwambia nitakushtaki polisi.
Lakini Mwijaku hakujali kama kuna vyombo vya dola au kuna sheria inaweza ikamnail down, akaamua kuzirelease. Lakini anasema mtu ambaye alikuwa na hizi video na picha ni Mwijaku. Hii kitu kinaumiza kwa kweli, kwa sababu kwa upande wangu nikiangalia, this is like you're humiliating a human being. Huyu kaka hakuangalia mapungufu wala hakuangalia effect ambayo inaweza kumcause huyu binti. Leo hii mtu wa karibu wa Menina anaongea na mimi, ananiambia Menina anaumwa. And definitely nothing else more than depression. We all know depression can kill. Depression can deteriorate your body immune. Sasa, if we are not going to stand up together and speak about this, who will stand up for us? We need to stop it. My word to you, we need to stop it. Whether we are male or female acquaintances, we need to stop it. Kuna wanawake wengi wameumizwa, hawajaweza kutoka mbele kama Menina. Wengi wanamshambulia Menina, lakini tuangalie in a magnifying glass walioko kimya and they've been depressed. What are they gaining right now? It's killing them inside. Usijaribu kumnyoshea mtu mmoja kidole wakati vidole vitatu vinne vinakunyoshea wewe. Think about this. This has to stop. So far so good, that's the update. Unafikiria alichokifanya Kim Kardashian mpaka alipofikia hapo, na wewe unaweza ukatoka kwa njia hiyo. Ile ni uko ni utamaduni wa kina Kim Kardashian au Marekani wamekubali vile, lakini sisi hapa utamaduni wetu kwa mila za Afrika bado hatujafikia hapo. Kwa hiyo inabidi sisi wanawake kwanza tuache. Tukiweza kuacha itatusaidia hata wanaume na sisi wenyewe kutuprotect, kwa sababu vitu vingine sio lazima uweze kuzivujisha zile video, au sio lazima ukiambiwa ufanye kitu ufanye. Unatakiwa uwe na roho ya kukataa na roho ya kujisitiri. Ukiweza kujisitiri, hata mwanaume mwenyewe anakuheshimu. Na kingine, wanawake wengi mmekuwa na chuki binafsi kwa sababu humpendi mtu fulani. Pale unapopata zile picha zake na video za utupu, uko tayari kumkandamiza kwa faida yako wewe mwenyewe. Wengi wenu mnajitumia platform ya social media kufikiria kwamba ukipata followers wengi au viewers wengi na comments nyingi basi it's famous, lakini hujui kwamba una destroy somebody's life. You get the point? Wanaume have the nerves to ignore, but women, we don't ignore. We like to torture other women. So this has to stop it. This has to end. I stand for Menina. Amekubali, amekosa. I stand for her. Let's stand together and let's unite and stop these social media attacks, especially on nude picture and videos. And tunachokiomba, serikali kama ina uwezo, sheria iliyowekwa isisitize na itiliwe mkazo kwamba tabia kama hizi zikiendelea kuendelea katika nchi yetu au katika mitandao, wahusika wawajibishwe ipasavyo. Nadhani itakuwa imeweka mboni ya jicho kwa kila mtu kuwa makini kwamba afanyapo kitendo hichi kuna adhabu itatolewa na itapunguza kinachofanyika katika mitandao ya jamii. Ni hayo kwa sasa, na nashukuru kwa kila jambo na watakia weekend njema. Asanteni. Niliweza kuongea na Menina jana kuhusu hizi picha na video ambazo zimiliki katika mtandao wa jamii na kumuuliza maswali, ni nani ambaye amezilikisha au ni nani amezitoa. Alichonieleza mtu ambaye amezitoa picha hizi na video hizi ni kaka ambaye anaitwa Mwijaku, ambaye walikuwa na mahusiano naye, lakini ilifika mahali ilibidi waachane kutokana na kwamba alihisi kwamba Mwijaku alikuwa anamtumia kama chombo cha starehe bila malipo. Na kwa upande wa Menina alikuwa anaongea kwa machungu na kilio akisema kwamba alimwambia wanafanya kazi, lakini yeye mtuhumiwa Mwijaku alichukulia hii kama fursa ya kumkandamiza, kama kumblackmail Kwa kumrekodi zile video kwa kutumia laptop na kujifanya kwamba ni kama Menina amejirekodi, na pindi alipomuomba afute zile video na zile picha, alimwambia anazitumia tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini alikuwa na mpango mwingine kabisa wa kumkandamiza. Kwa hiyo Menina alipoona hii kitu inakwenda mbali au mtu anataka kumtumia vibaya, alimwambia nitakushtaki polisi, lakini Mwijaku hakujali kama kuna vyombo vya dola au kuna sheria inaweza ikamnail down, akaamua kuzirelease. Lakini anasema mtu ambaye alikuwa na hizi video na picha ni Mwijaku. Hii kitu kinaumiza kwa kweli, kwa sababu kwa upande wangu nikiangalia, this is like you're humiliating a human being. Huyu kaka hakuangalia mapungufu wala.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.